Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Ni Jumanne ya tarehe 24 mwaka ni 2023 mwezi wa 10. Kwenye meza magazeti tuko salama kabisa. Jina langu ni Betha Mswaga, niko na Pablo Yusufu.
Naam.
Uhali gani?
Asi salama kabisa.
Kwema?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Mbona umekaa kinyonge?
Kwa sababu sijakaa kinyonge, nimekaa kinyonge vipi na jana tumepata furaha bwana. Hebu
Chai umepata chai lakini?
Furaha gani umepata jana Pablo?
bana tuzungumza baadaye, tuendelee.
Abdul Mkenge tuko naye hapa, ngumi jiwe, mkunga huyu. Mkunga, habari yako?
Unajua kipindi ukiharibua furaha gani jana umepata?
Kwa hiyo sitaki kuniambia hujaangalia game jana.
Afra ya gemu tutapita huko.
Kwa hiyo angalia na shati tu niliyovaa yenyewe kwanza ina indicate maswali. Mimi kigoje.
Kwa hiyo umeamua kuchagua timu ya bosi.
Basi yameisha.
Kwa hiyo ni mwananchi.
Basi.
Sawa, yameisha, tutapita huko. Tunayo magazeti matano hapa. Ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwananchi, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwana Sport pamoja na gazeti la Sport Extra. Kwa kuanza kwenye gazeti la Habari Leo, anasema Samia Hichilema kujadili mambo matano. Pablo Yusufu.
Tunafahamu kwamba jana Mheshimiwa Rais aliwasili pale Zambia, na lakini pia nilipenda mapokezi yalikuwa makubwa sana. Miongoni mwa vitu ambavyo alifanyia ni pamoja na kupigia mizinga 21. Lakini miongoni mwa mambo matano ambayo yanatarajiwa kujadiliwa humu ndani ni pamoja na ushirikiano wa Tanzania na Zambia, hususan kwenye swala zima la usafirishaji. Tumeona kumekuwa kuna changamoto nyingi sana hasa pale mpakani pale. Kumekuwa kuna kelele nyingi sana, mizigo imekuwa haitoki kwa wakati na haingii kwa wakati. Kwa ni miongoni mwa mambo matano ambayo yanajadiliwa, lakini pia swala zima la TAZARA, maana kwamba ushirikiano wa Tanzania reli, lakini pia kuna Tazama.
Reli yetu.
Tazama unaelewa nini hapo? Tazama kwa maana ya kwamba ushirikiano wa Tanzania kwenye swala zima la gesi.
Zambia.
Yaani TAZA kwa swala zima la gesi. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanatarajiwa kuzungumzwa, lakini pia kikubwa zaidi ambacho kimewakosha Tanzania ni ile nafasi ya Mheshimiwa Rais kupewa nafasi ya kuwa mgeni rasmi kwenye sherehe za uhuru wa Zambia.
Miaka 56, 59.
59.
59.
59.
59 sana.
Ni kitu kizuri.
Sawa, anasema Fatuma Karume akoshwa TSN kufuata historia yake, asimulia alivyokutana na mzee Karume hadi kufunga ndoa.
Yeah.
Habari hiyo utaipata kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini pia nasema EAC yatabiriwa neema uwekezaji bandari da. Habari hiyo utaipata kwenye ukurasa wa 3. Kwa habari hiyo naika kando gazeti la Habari Leo na kamata gazeti la Mwananchi. Anasema malori 250 yalivyokwama DRC yaachiwa, yazuiwa tena, madereva wapewa onyo.
Unajua DRC pale hususan mpakani kumekuwa kuna changamoto sana. Haya malori 250 ambayo yalikamatwa yamekaa pale takriban siku 53. Siku 50.
Na tatu.
Hebu imagine umekaa, yaani umekamatwa, yaani huko chini ya ulinzi, yaani umekamatwa uruhusiwi kwenda sehemu yoyote siku 53, alafu unaachiliwa baadaye unaenda tena mbele unakamatwa. Sasa watu wanataka maana yake tena wanaweza kukaa zaidi tena siku 53.
Ina maana hawa waliachiwa wakaja tena mbele wakawekewa kizuizi tena.
Wakakamatwa. Lakini wakati huo wameshikiliwa, maana yake wamekaa siku 53.
53.
Sio?
Pazito.
Pazito kwa kweli.
Pazito kweli. Sababu za mkataba TPA DP kuwa siri. Habari hiyo utaipata kwenye gazeti la Mwananchi.
Nimeona kuna mvutano, kuna baadhi ya Watanzania wanataka mkataba uwekwe hadharani,
Uwekwe hadharani.
Hadharani.
lakini pia nimeona kuna baadhi ya watu hawataki mkataba uwekwe. Mimi ngoja niseme kitu.
Mm.
Siku zote mkataba ni siri.
Mkataba ni siri.
Yaani maana mkataba ni siri. Ingekuwa hamna mkataba ingekuwa watu wapo tu.
Yeah.
Kama unavyoona kuko mezagaa tu mtaani. Lakini mkataba unapaswa kuwa siri baina ya aliyeingia, yani pande mbili za mkataba.
Kabisa.
Pande mbili ndio.
Pande hii na pande hii. Of course unaweza ukahoji labda ukapata ABC za huu mkataba uliosainiwa. Lakini sio eti mkataba uje mtaani kama hivi.
Kama makaratasi, yani hivi hizo zinaitwa nyaraka za serikali hizo.
Lakini kwa upande wa maslahi tu ya wananchi, pengine serikali ingejaribu kutafuta namna ili hata hao ambao wanaotaka wapate elimu kidogo.
Na ndio maana Betha, ngoja nikukatishe. Ndio maana jambo kubwa kabisa wamesema katika masuala ya issue ya DP World, maslahi ya Watanzania yamezingatiwa.
Yamezingatiwa kabisa.
Yaani hiyo kwangu mimi inatosha.
Hasa unajua wananchi watakuja watajaji, tutaamini vipi yamezingatiwa kwa engo ipi?
Ujue kitu kingine unakuta labda, of course mimi sidharau, lakini unakuta Mtu wa kawaida labda Shoshaini hata mkataba uweke wazi. Okay, mkataba uko wazi, mtu ambie.
Nasikia mbona
Waarabu wanaita bukumun wa muhyun.
sema
Yaani kwamba hana analolijua.
Hana analolijua, lakini anataka kufahamu.
sema mimi jana tulizungumza, jana Manara TV tulipita baadhi ya sehemu za Dar es Salaam kwenye kata tofauti.
Naona mkaongea na mtu mmoja anaitwa Kisugu. Unajua?
Miongoni mwa maoni yaliyonifurahisha, wadau wengi walisema kwamba wanaipongeza serikali kwa hatua waliofikia, lakini bado kuna haja ya kutoa elimu
Kabisa.
Kabisa kabisa.
ili hizi sitofahamu, sijui mkataba umekuwa siri zisiwepo.
Mimi nadhani hapo ulipomalizia ndio serikali inapaswa kuanzia hapo.
Kabisa.
Kuanzia hapo.
Mimi siamini kwenye mkataba wekwa wazi, ila naamini katika utoaji wa elimu ili isiwepo hizo minong'ono.
Yeah, kabisa. Yeah.
Minong'ono. Sawa, anasema sura mbili uteuzi wa Makonda CCM.
Unajua wana diplomasia na wana harakati za siasa wamekuwa wakizungumzia sana iteuzi ya Mheshimiwa Paul Makonda kwa hivi sasa kuwa katibu mwenezi wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi.
Makonda.
Wengi wamekuwa wakimhusisha Paul Makonda kama vile nafasi yeye alikuwa anatakiwa akae pale, kwa sababu unajua sisi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 24 tunaanza na serikali za mitaa, afu 25 uchaguzi mkuu.
Serikali.
Kwa hiyo wamekaa wakaangalia, lakini sio maoni yangu, ni maoni ya wadau sasa ambao wanasema sura mbili ambazo Makonda amevishwa Chama cha Mapinduzi.
Wadau sasa hao. Sio wewe, ni wadau hao.
Ya sio mimi, ni wadau na wanuku.
Unawanukuu. Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile wanasema CCM hapa, yani
Kwa hiyo kaka wewe ni speaker tu. Kuna mic ipo tu.
Kuna mic iko kule.
yani ni kama vile CCM wamepiga kwenye mshipa. Unajua wote tunafahamu shule ya Makonda. Hamna mtu asiyejua shule ya Makonda na eka zake. Akiamua kulishikilia jambo amelishikilia.
Ameshikilia kweli kweli.
Kwa hiyo nadhani kwenye itikadi na uenezi na jinsi ambavyo wananchi wanamwangalia kwa sura mbili hizo na Chama cha Mapinduzi jinsi walivyolenga, nahisi wampata mtu sahihi.
Sawa sawa Pablo anasema daktari awaonya wazazi diapers chanzo cha kusambaza UTI kwa watoto.
Turudi kwenye utaratibu wa nepi tu.
Nepi.
Nepi tu.
Unajua hii hapa.
Wewe nepi unapata UTI saa ngapi? Hizo mambo yenu, kwa sababu ngoja nikwambie kitu. Hizi diapers mtoto anajisaidia humu. Haja kubwa haja ndogo, inaweza kuchukua hata masaa matatu.
Sababu inafyonza lakini inafyonza.
Mzazi hajui. Bwana achana kufyonza bwana. Unaambia nini ya kufyonza bwana? Turudi katika utaratibu wa nepi.
Lakini mkeenge hata hiyo nepi naisemea. Hata hiyo nepi. Mtoto anapolowesha ile nepi, kama mzazi haukokea na mwanao, ile bado itaendelea kuleta UTI.
Nisikilize. Uje tofauti ya nepi na diapers ni moja. Nepi haina kemikali yoyote ambayo imewekwa.
Kabisa, ni kweli.
Ndio maana nepi zamani mtoto kashashusha vitu vyake, unaichukua ile katika maji unaifanya, unaichukua tia povu, ukianika ikikauka walete.
Hasa mfano ndo una safari ya mbali.
Tutoke hapo tuende kwenye diapers. Baba, kwanza sio kuna hii imewekwa, kuna hii imewekwa. Ikiwekwa sa mtoto, kwa sababu ngombe kitu vikikaa, mfano kama kinyesi kikikaa plus hizo nini kemikali,
Kwa muda mrefu.
Kemikali namuunguza mtoto.
ndio inaleta, ndio hiyo inaleta vitu vyote. Lakini shida ya nepi nayo pini.
Pini
Mzazi akikosea kidogo tutakutoboa.
anamtoboa mtoto.
Kwa kila kitu kina changamoto zake, lakini
Kina changamoto zake.
Lakini mimi nasema turudi kwenye uratibu wa nepi.
Utaratibu wa nepi.
Kiukweli, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nimevalishwa nepi, mimi Mkenge.
Sio wewe peke yako.
Umeelewa? Kwa sababu wakati sisi tunakuwa haya mambo bado.
Mambo.
Haya mambo tukuyasikia, kwa sababu UTI ni ugonjwa ambao tunajua wanaumwa watu wazima.
Yeah.
Mtoto mdogo ana miezi 3.
Mtoto mdogo anavaa kabisa, I say.
UTI anatoa wapi? Yaani anatoa wapi UTI? Lakini kupitia aina hii sasa ya diapers, na huo ndo uzungu tena, uzungu umetuingia. Maana dada siku hizi kama kina Betha kufua mtaki, msheka kucha zenu tena huku kucha kama sijui kitu gani, atataka afue huyu.
Kufua hawezi. Kufua hawezi. Unakuta mtu amechukua yani ile kama amehamishia duka la ile Pampers ameweka ndani.
Sasa kuna mzazi mwingine sana anajua ile labda anakuwa busy kuwa anamvalisha ile ili aepuke usumbufu.
Ama wote bwana uvivu tu, uvivu tu.
Ndio anawatia UTI sasa hapo.
Anaacha basi wamesikia. Anasema Chadema yataja sababu ya umaskini wa wananchi. Habari hiyo ukurasa wa 5, na ika kando gazeti la Mwananchi na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tundu Lissu aibua hoja mikataba ya bandari. Ukurasa wa 3 anasema wakulima wasusa kilimo cha mpunga.
Ah, wasifanye hivyo, wasifanye hivyo.
Hapo Mkenge, hapo utaishi vipi sasa Mkenge?
Tena utakuwa mshindi.
Utaishi
Wakulima Ah, usifanye hivyo.
Wasusa kilimo cha mpunga. Abdul Mkenge ataishije jamani?
Viko vilimo vya kususa.
Sio mkenge peke yake.
Mahindi.
Wasuse mahindi, maboga.
We mahindi.
Mahindi. Kwa upande wake.
Wewe anapigia chapo mpunga kwa sababu anapenda wali. Kuna watu wanapenda ugali, utakuja kupigana na watu wewe.
Bwana wewe bwana. Ugali chakula gani kikilala ikakiliki?
Akiliki, lakini
Hiyo ndio
Hakina
kinalika.
changamoto.
kiporo.
Mkenge kinalika ugali unalika.
Ugali unachukua subiri.
Unajua Mkenge hajakaa kijijini huyu.
Ugali unachukua unga unakoroga koroga, mimi nita mavumbi unakoroga koroga hapo. Alafu chakula gani ukipika lazima utumie nguvu. Maana ugali kama huna nguvu je huwezi kupika.
Kwa hiyo vipo vya kususa.
Jamani kiukweli wananchi wa Shinyanga, pambaneni katika hali hii mlokuwa nayo.
Lakini unajua pengine kuna ukame ndio maana amesusa.
Hiyo na kitu kama hicho.
Ndio naambia vipi? Msukosuko ndio mwendo wa ngalawa.
Kwa hiyo watafanyaje?
Wapambana kwa kupambana. Na wimbi la nyuma lizamishi chombo.
Lakini wali uwepo.
Hivi tutaishi vipi bila wali?
Mimi
Utakula mikate.
Wewe kwenye mila utakuwa unaenda vipi?
nahisi bei itapanda zaidi.
Utakula mkate tu Mkenge.
Nakwambiaje, bora bei ipande. Yaani mimi nashauri bora bei ipande, lakini sio wali
Lakini
Lakini ukosekane kabisa.
uache.
sema mimi unajua nime experience kidogo maisha ya pale Shinyanga. Unajua Shinyanga ni kama vile yani ni sehemu ambayo inakaa sehemu, yani jangwa fulani hivi. Kwa hiyo nahisi changamoto ya mvua nao ni miongoni mwa sababu ambazo zinasusia.
Utakuwa ni ukame bila shaka.
Sababu
Na mvua zinakuja bwana, hawa walime tu wa mpunga bwana.
Unajua mpunga unataka maji mengi Mkenge.
Nakwambia vipi?
sana
Hawa walime kwa sababu ujue jambo zuri, mvua zinakuja. Sio waache kulima mpunga. Kwa hiyo anaacha kulima mpunga unalima maboga.
Wache sababu.
Eh?
Wache sababu.
Walime miogo ambayo itatumia zaidi sana.
Maana ujue shida moja. Sawa, mnaacha kulima mpunga mnalima nini?
Miogo, karanga,
Miogo, kuna karanga kule,
Tena
mahindi,
magimbi,
sasa karanga ya nini
maboga.
maboga.
karanga? 2023 kondo za ukala usiku karanga ukalala.
Hiyo ndio changamoto hiyo.
Unakula shehe.
Eh?
Sawa sawa, basi kusema
Mpunga tu bwana, sisi tunaomba hala bwana. Ndugu zetu wa Shinyanga, viko vitu vya kuviletea masiala, sio kilimo cha mpunga. Yaani kama kuna jambo lolote, mimi naomba niwe mpaza sauti wenu. Nitaweka chini mawasiliano yangu hapo. Chukueni jambo lolote mtakalokuwa, mimi nitajua nilifikisha wapi. Kwa sababu tuna chama chetu cha watu wa mipunga.
Huyu ni Abdul Mkenge bwana.
Tutaliwasilisha jambo lenu.
Kabisa.
Lakini sio muache kulima mpunga.
Mpunga.
Mpunga unaacha mpunga, hasa unalima nini?
Mahindi.
Wewe vipi?
Karanga.
Mtazamaji, huyu ni Abdul Mkenge, bila mpunga yeye maisha yake yatakuwa magumu sana. Anasema Mtanzania aeleza kutoweka mwanae Israel kwa siku 18. Kurasa ni habari hiyo utapata ukurasa wa 5. Samia awapa angalizo majaji wakuu utatuzi wa migogoro. Kwa habari hiyo mimi naika nukta kwenye gazeti la Nipashe, naingia kwenye upande wa michezo. Wanasema kwamba ukistaajabu ya Mandonga utayaona ya Azam. Tukamate gazeti la Mwanaspoti.
Hiyo wewe umepiga ukistaajabu ya Musa utaona Firauni au ndio ya kwako sasa hivi?
Wana michezo wanasema ukistaajabu ya Mandonga utayaona ya Azam.
Utaona ya Azam.
Ngoja tukamate magazeti mawili hapa, na gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Sport Extra. Kwa kuanza anasema hawa tunao Mbrazil azitaja dakika 45 za kwanza awatoa hofu mastaa. Bwana, naona kikombe hiki hapa Abdul Mkenge.
Mara mwisho Simba alienda kaskazini zikapigwa penalti.
Na Waarabu.
Ilikuwa ni Simba dhidi ya Raja au Wydad?
Penalti ilikuwa ni Wydad.
Wydad. Yeah. Safari ya mwisho Simba alienda hapo. Hatujui leo wapo tena kaskazini watakuja na sura namna ipi.
Gani?
Lakini wana dakika 90 ambazo ni ngumu, dakika 90 ambazo ngumu kwa sababu Al Ahly wanacheza mbele ya mashabiki wao, unajua, na kila mmoja wetu Betha anafahamu tabia ya timu za Kiarabu wanapochezea nyumbani.
Kabisa kabisa.
Wanahanikiza kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika
Mpaka
Dakika 90.
90. Tulichokiona siku ile kwa mashabiki wao ambao walikuja wachache katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ile ni theluthi kinachokwenda
ya mashabiki.
Kinachokwenda kutokea leo
kutokea leo katika uwanja wa nyumbani. Kwa Simba anapaswa kujiandaa na vitu vingi vya ndani ya uwanja na nje ya uwanja.
na nje ya uwanja.
Ndani ya uwanja, jambo kubwa anapaswa kulifanya Simba kwanza ni kupunguza errors au kutokuwa na errors zozote. Kwa sababu Mwarabu ukicheza naye, ukiachana na vitu vyote, pia anatumia mapungufu yako wewe kukuadhibu.
Sahihi kabisa.
Kwa kama mtakuwa na commitment ndani ya dakika 90, huenda likatokea lolote.
Na kingine, ushauri mwingine mimi namshauri tu, kama nilivyosema benchi la ufundi, Simba anapaswa kuanza na mastriker wawili. Yaani ile timu ambayo ilianza iliingia kipindi cha pili ndio timu inapaswa kuanza leo, iwe first 11.
Kuanza iwe ndo first 11. Sawa sawa. Sawa basi, hiyo ni Mkunga anasema mwamba kaamua Aziz Ki anajipigia tu Azam kama anavyotaka. Bwana we, Aziz Ki kauwasha moto jana Pablo.
Mbona umefurahi?
Kwanza mimi naomba nimuulize swali mzee.
Alafu mbona anafurahi sana huyo.
Lazima nifurahi kwa sababu si Yanga imenifurahisha.
Alafu mwananchi.
Sio mwana hiyo swala mwananchi wewe niachie mimi, lakini Yanga jana imenifurahisha, mimi mzalendo, mtu napenda nchi yangu.
Wewe si mwananchi lakini. Wewe ni nani? Mzalendo.
Mimi naomba nimuulize swali Mkenge. Kwa jinsi jana mechi ilivyokuwa, mentality ya wachezaji wa Azam na Yanga ilionekana kama vile Yanga kuna kipindi yani ilizidiwa kwenye swala zima la possession ya mpira.
Mimi mechi sijaangalia, nilikuwa nauza kwenye miogo.
Acha mambo yako.
Hata ungo mechi mimi sasa mimi nilikuwa nimeenda kwenye biashara ya miogo.
Jana aliondoka mapema kweli Mkenge.
Kweli.
Lakini matokeo si umeyapata?
Matokeo tumepata.
Matokeo nimepata 3-2 Azam, Yanga kashinda.
Kashinda.
Aziz Ki huko mtaani wanamhusudu vipi kwa hivi sasa?
Kapiga hat-trick.
Hat-trick umesikia, lakini kaisikia.
Watu ulisikia. Ila mpira hujaangalia.
Sijaangalia mpira.
Lakini wewe una maoni gani juu ya hili?
Kwa upande wangu Aziz Ki jana ameheshimisha Yanga. Kwa yaani mimi unajua mpira.
Na amekuheshimisha na wewe. Mbona kama unaingia afu unatoka?
Kuwa mwazi, kuwa mwazi.
Tumaheshimishe tu. Yaani Aziz Ki jana akaiheshimisha Yanga. Unajua ilikuwa ni ngumu sana. Yanga ndio ilianza kupata goli dakika ya 8 kama sikosei. Huku na huku, huku na huku wakachomoa. Huku na huku hatujakaa sawa.
Wakachomeka la pili.
Wakapiga kwa lakini kwa penalti.
Lakini sio la pili.
Makosa la pili.
Wakachomeka.
Wakapiga bao la. Huku na huku na huku sasa.
Wakapiga, subiri kwanza, wakapiga nini? Wakapiga nini?
Bao la pili. Huku na huku na huku sasa. Mambo unajua Azam sijui alishindwa kutumia fursa ambayo alipata ya kulinda kile alichokipata. Sijui alikuwa unajua kuna muda ulikuwa unaona mpira unaona Azam ana mentality ya kutoa draw na hawa watu ili kila mtu atugawane alama moja moja maisha yaendelee. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo.
Lilotokea likatokea.
Ikatokea kutokea. Aziz Ki akaiheshimisha Yanga.
Na wewe akapiga bao la ngapi?
Akapiga bao la ngapi?
Bao la tatu.
Bao la tatu. Na wewe akakuheshimisha.
Aliheshimisha Yanga.
Kwa mabao hayo akakuheshimisha.
Najua nazungumza na watu aina gani, kwa hiyo naomba tuendelee na habari nyingine.
Basi hilo ni gazeti la Mwana Sports. Sasa tunakamata gazeti la Sport Extra, nasema huyu ndiye Master Aziz Ki apiga hat-trick Yanga ya paa kileleni. Bwana we. Baada ya mabao matatu imekaa kileleni.
Okay. Hawana stress yani.
Lakini tuongezee Yanga hapo kileleni wakiwa wametangulia mchezo mmoja.
Sawa.
Ila awali kuli bwana, aliyekula kala.
Aliyekula kala na aliyenawa kanawa.
Aliyekula kala. Huyu kama amenawa hapo hajashiba amekula.
Yaani isomeke tu kwamba Yanga wapo kileleni.
Wapo kileleni.
Basi.
Basi.
Tusianze kutengeneza sijui katangulia mbele mchezo mmoja, sijui fana hawajacheza hapa.
Sijui nyuma. Wa
Yanga wapo kileleni. Na nimeona jana wameposti picha ya rais wao Engineer Hersi Said yupo kileleni kule katika, sababu
kileleni. Engineer Hersi Said.
Mlima Kilimanjaro.
wiki iliyopita katika mlima Kilimanjaro kavaa makoti pale tena, yeye mwenyewe anasema nipeni majaketi, kuna baridi sana.
Kilimanjaro. Majaketi. Kileleni kuna baridi, ndio tafsiri yake hiyo. Sawa, anasema lazima kieleweke. Robertinho awafanyia umafia wa Arabu, Mo Dewji aweka mezani milioni 500 mkunga. Oh.
Zilongwa mbali, zitendwa mbali.
Ha! Pesa ndefu hii Mkenge.
Pesa ndefu. Lakini kuna ndio bwana, kuna hadithi moja tulisoma siku tuko darasa la 3 sijui la 4, hawafu mwenye nguvu. Mwamba aliitwa bwana kijijini, ndio mtu ana nguvu kudadeki. Anatakiwa kalinde zizi
La ng'ombe au ya nini?
la ng'ombe wa mfalme. Kwa sababu usiku simba anakujaga pale. Kwa wafu bwana, tunapata mtu gani hapa kuja aliye kulinda hizi ng'ombe?
Fanya uharibifu.
Bwana akatafuta wafu mwenye nguvu, kwa wafu kaenda pale. Kweli kazi kapewa kaifanya, lakini mwenyewe alipata.
Ah?
Ushakuona bondia kapiga kashinda, lakini mwenyewe yuko anaenda hospitali.
Anaenda hospitali.
Maki uso utamaniki.
Kashinda lakini kwa mateso. Sawa, habari nyingine ya mwisho nasema Gamondi azipigia hesabu pointi za Simba. Bwana, hilo ni gazeti tarehe 5 Novemba.
Tarehe 5 hiyo. Haya.
Kitawaka. Wanasema ni kivumbi.
Jana ilikuwa Mzizima dabi,
Inaenda kuwa Kariakoo dabi. Sawa, hapo niweke nukta kwenye upande wa magazeti. Tulikuwa na magazeti matano: Sport Extra, Mwana Sport, Nipashe, Mwananchi na Habari Leo.
Lakini bwana tu Shinyanga bwana tuambie bwana. Watu wa Shinyanga bwana. Umesikia Betha, watu wa Shinyanga bwana.
Asiache kulima mpunga.
Tusipelekane kubaya bwana.
Waende waendavyo.
Wao waseme tu wanakwama eneo gani bwana?
Wasaidie. Wape namba zako sasa.
Tutajua tutaenda utaratibu wa kuwapa namba. Maana shida sio kuacha mnalima nini?
Habari njema ni kwamba tuko na wadhamini ambao ni Family Shine. Hawa ni wataalamu wa kuuza zile sabuni za maji, lakini pia sabuni za kufulia ambazo hazichubui mikono, hazipaushi mikono. Bila kuwasahau engineer team ni GSM. Fika hapa Salamanda Tower wewe kama una mahitaji ya furniture, jersey na mengineyo mengi, lakini pia mzee wa ma accessories Clear Optics yuko
Clear Optics.
Mawani.
vizuri kweli kweli. Kwa kumalizia tu jamani, leo ni birthday ya Mrs. Mkeyenge. Bwana mkubwa hapa, mke wake kazaliwa leo.
Ndo katokea huku.
Kiufupi tu mpigie makofi na tumuimbie Mama Drogba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Mama Drogba.
Ukiimba basi lazima
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Wewe unafanya hivi.
Sisi meza magazeti kwa ujumla pamoja na mwenzetu nyuma kamera hapo SSB Graphics, tunakutakia heri ya kuzaliwa Mama Drogba. Kufikia hapo tukutakie asubuhi njema.